Kagera tayari kabisa kwa ajili ya kukipiga mwishoni mwa wiki hii na watakaokuwa wenyeji wao wanazungumzia Kagera Sugar. Makamu mwenyekiti wa klabu hiyo ni Fredrick Mwakalebela, anawaambia nini wananchi kuhusiana na kuelekea mchezo wa siku ya Jumamosi?
Kwetu sisi napenda tuwaahidi wanachama wetu, wapenzi na mashabiki wa Kagera kwamba tumekuja, tuna jambo letu la kutafuta pointi tatu. Tuna kikosi kikubwa, kikosi kipana, kikosi mahiri. Tumesajili wachezaji wenye ushindani, wachezaji ambao wanakupa matokeo dakika yoyote ile. Kwa hiyo naahidi mbele ya washabiki wa Kagera kwamba siku ya mechi yetu na Kagera Sugar tutafanya maajabu.
Siku na Kagera Sugar bwana, watafanya maajabu. Kasuga, nasikia hao Giants.
Ya ni kauli ya pili ya Mwakalebela, naweza nikasema kwa sababu hata kuelekea kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City, kama unakumbuka wakati wa uzinduzi wa jezi alisema pia kwenye game dhidi ya Mbeya City vitafanyika vitu vikubwa, kama unakumbukumbu nzuri. Pia kwenda kwenye hii game pia nafikiri tumemsikia hivyo, na kwa mazingira jinsi ambavyo yalivyo kwa kikosi cha Yanga, nafikiri hakuna kauli yoyote ambayo mashabiki labda watataka kusikia zaidi ya hiki ambacho Mwakalebela ameweza kukizungumza.
Wataelewa.
Mapokezi ya Yanga kiukweli, ukitazama kwenye picha yamekuwa ni makubwa kwa kule Kagera. Ukiona namna ambavyo watu wamejitokeza, na tukasema inawezekana kuna baadhi ya wachezaji hawa wapya wakawa wanashangaa, na labda ile eneo la wao pia psychologically kutambua kwamba wamesajiliwa kwenye timu kubwa ambayo ina followers wengi ambao wanaishabikia hii timu. Kwa hiyo sometimes hata wachezaji wanavyoona vile idadi kubwa ya mashabiki, kuna deni ambalo linawaingia, na hata ile fighting spirit, ile game demanding, kutaka kushinda kila game ni kitu ambacho inawezekana pia kawa kinawapushi. Na kikosi cha Yanga jinsi ambavyo kilivyo, ukija kwenye quality ya mchezaji mmoja mmoja na jinsi ambavyo wamekiassemble kikosi chao, mashabiki kwa sasa watakuwa wana ile morali tunasema na matumaini makubwa kwa sababu ya ubora wa wachezaji ambao wanaunda kikosi chao kwa sasa. Angalia watu ambao wamejitokeza kwenye hizi mechi zao mbili, game na Tanzania Prisons na game na Mbeya City. Nafikiri kwa hizi game za kawaida ile ni idadi kubwa sana ya mashabiki tofauti na msimu uliopita. Kwa nini? Ni kutokana na aina ya kikosi ambacho wanacho, matarajio au expectations zao ni kubwa zaidi kutoka kwenye kikosi chao cha sasa. Records mbele ya Kagera Sugar of course bado zipo upande wa Yanga, kwa maana kwamba kwenye takwimu, ingawa wengi tutarudi kwenye kile kipigo cha bao 3 ambacho Yanga walikipata hapa Dar es Salaam, ingawa kwenye reverse game ambayo ilienda kucheza kule Kagera walipata ushindi wa bao 1-0, bao ambalo lilifungwa na Bernard Morrison alikuwa na Morrison ndo alirejeshwa, alikuwa maandalizi kuelekea kwenye game ya Kariakoo Derby.
Yeah. Yeah. Dabi.
Lakini kwa sasa ukiangalia Kagera Sugar nao pia hawajapata ushindi katika mchezo hata mmoja katika mchezo yao ya ligi kuu, walifungwa na JKT Tanzania, lakini pia wakatoka sare kule Mwanza dhidi ya Gwambina. Kwa hiyo hata kocha Mecky Maxime naye pia hajawa na mwanzo mzuri sana. Lakini hizi ni game ambazo kwa makocha kama kina Meki tumeshuhudia kitu ambacho amekifanya Zuberi Katwila kwenye game iliyopita dhidi ya Simba. Pia tulishuhudia ushindani ambao kocha Amri Saidi alionyesha kwenye game dhidi ya Yanga, ingawa game iliyopita nyuma hakuwa vizuri sana kwenye game dhidi ya KMC. Kwa hiyo ni game psychological, wachezaji wale wa Kagera wengi wana experience kubwa, wanajua ukubwa wa hizi games. Hizi ndo games za sokoni, unaweza ukaperform leo ukazungumzwa msimu mzima ukiperform kwenye game dhidi ya Simba au Yanga.
Kabisa.
Kwa hiyo ni game ambayo naamini itakuwa tough kwa namna moja au nyingine.
Mwalimu, Yanga na Azam zinaanza sasa safari ambazo wengi walikuwa wanaimulika Simba ambayo ilianzia nje ya Dar es Salaam. Huenda tukashuhudia kitu cha tofauti kwa sababu imeonekana Simba kama alikuwa na struggle, lakini ilikuwa ndio mechi za mwanzo zilikuwa tough sana kwa upande wao kucheza kwenye viwanja ambavyo vina changamoto kubwa, lakini sasa hivi tunavyozungumza Yanga anakwenda Kagera, lakini pia atakwenda pale Morogoro, uwanja wa Jamhuri tunaofahamu, the same to Azam watakwenda pale Sokoine, kuna changamoto yake ya pitch. Usisahau kule Rukwa, shughuli tuna watu walikuwa wanamzungumza mnyama tu hapa.
Sumbawanga.
Sasa tutajikuta tochi inamulikwa kwa wale walikuwa wanawacheka Simba walichokutana nacho mkoani.
Yaani ukweli usiopingika kwamba vilabu vingi vya Dar es Salaam huwa vinapata ushindani mkubwa wa kimazingira ndani ya viwanja vya mikoani. Kwa maana ya kwamba tatizo la kwanza huwa linaanzia katika viwanja. Lakini ukiangalia Young Africans anakwenda kwenye uwanja wa wenye nyasi bandia ambazo huenda zikawa suitable zaidi kwao. Na ndio maana mara ya mwisho walionekana wakicheza katika kiwanja cha nyasi bandia kwa sababu ya kugain kitu fulani cha kiufundi. Sasa hawa kama watapoteza mchezo huu, hawatakuwa na excuse yoyote kwamba bwana sisi tumepoteza kwa sababu uwanja Labda tu ije kwenye ile kitu kingine ambacho ndo imekuwa kimbilio la walimu wengi kwamba mwamuzi hakuwa upande wetu sijui na nini, vitu kama vile ambavyo mimi kwangu navichukulia kwamba unnecessaries.
Yeah.
Lakini tukija tukawazungumza Azam ambao watasafiri kuelekea Mbeya, na kama ambavyo umewatahadharisha kwamba uwanja wa Mbeya haukuwahi kuwa rafiki, ila ni ukiutizama kwa nje, mimi wakati nacheza pale tulikuwa nauita uwanja huu una unafiki ndani yake. Yes, ukikama jukwani, si ndivyo, kuna sehemu moja, yes, unaona kama pichi fulani ya kijani kutokana na hali ya hewa ya Mbeya, lakini ukiingia ndani unakutana na maswaibu yaliyomo mle ndani, aina ya nyasi, si ndivyo, na mabungubungu ambayo yaliyopo.
Unaiona
Yeah.
Ina maana wakitoka hapo watakuwa na mchezo mwingine kule Nelson Mandela, si ndivyo, kwa bwana Ibrahim Kasuga kule tuna stori zake nyingi, si ndivyo bwana?
Naam.
Na uwanja si rafiki kwa asilimia 100, kwa maana ya kwamba Azam sasa huyu anacheza kwenye kiwanja kilicho kizuri siku zote ya maisha yake kama club.
Yeah.
Ndio maana juzi wakati tunaulizana, nadhani nilikuwa kwenye dondoo nikakumbusha kwamba je, ni ustaarabu wa Azam kumpisha Young Africans kwa sababu yes, the same day alikuwa na mechi.
Yeah.
Akaipeleka uwanja ule wa upande wa pili kule, si ndivyo, ule wa nyuma wenye nyasi za asili. Lakini kikubwa naye nikasema mimi nilimuuliza Justin Kesi hapa kwamba je, wamewafanyia ustaarabu kuwapisha Yanga jioni watakapokuwa kwenye mchezo wao wakute uwanja uko safi.
Yeah. Yeah.
Lakini kiukweli ni kwamba walikuwa na wao na sababu ya kuacha uwanja wa nyasi bandia kwenda kutrain kwenye nyasi za asili kwa ajili ya kutengeneza timu yao kiufundi kuelekea mechi hizo. Young Africans pia akimaliza Kagera anakuja Jamhuri, si uwanja ni Morogoro.
Jamhuri Dodoma. Morogoro.
Yes, si uwanja mzuri sana kwa maana ya pitch. Kwa hiyo timu lazima zijiandae na condition zote mbili. Na maana yake pia kama zina aina ya wachezaji ambao wanaweza kuwa suitable kwa mazingira hayo. Mfano katika mechi ya Simba na Mtibwa Sugar, nilikuwepo pale, niliona kitu ambacho Morrison wengi wanamgusa sana kwamba hakuwa kwenye performance nzuri sana. Mimi nilijaribu kufikiri nini kilikuwa kinamtatiza, lakini aina ya pitch yenyewe pia ilikuwa inamnyima acceleration, ile mikimbio yake ilikuwa ni tatizo kubwa sana. Bahati mbaya sana mwalimu, sio bahati mbaya niseme, kwa mahitaji yake ya kiufundi akamsabu pia type ya player yule yule akamuingiza Kahata pia, kitu ambacho niligundua mimi kinaweza kuleta changamoto. Kwa hiyo mwalimu naye anatakiwa kuwa na option za aina ya wachezaji. Kwa mfano Azam wamegusia hapa, Zaka za kazi amegusia kwamba tumewaona wakicheza na Young Africans kwa wale Tanzania Prison wako fiziki sana.
Prisons, yeah.
Kwa hiyo je, mwalimu una watu wa fiziki ndani yako? Kuna wakati unaweza ukamkumbuka yule alicheza Azam muda mrefu yule Mwantika.
David Mwantika hatari.
Umeona wale fiziki zao kama zile. Sasa kuna muda unaweza ukammiss mchezaji kama vile. Kwa hiyo mwalimu ambao ana utajiri mkubwa wa wachezaji ambao wapishani viwango anaweza kuwa na option ya kuchagua wale wenye uzoefu na mazingira yetu wakapewa pia nafasi ya kuweza kucheza.
Okay, Simba Sports itakuwa Dar es Salaam, itakuwa ni advantage kwa sababu ndio nyasi zao walizozoea na asilimia kubwa matokeo yalikuwa yanakuwaga mazuri sana kwa Simba Sports Club wanapokuwa katika ardhi ya Dar es Salaam.
Yes, Dar es Salaam kwa Simba faida iko kwamba katika uwanja wa Mkapa ni kwamba ule uwanja wa nyasi asili lakini ziko standard kwa sababu tena nakumbuka waziri mwenye dhamana alizungumza yale marekebisho yaliyokuwa yanafanyika, zile nyasi ziliagizwa Uingereza.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo zile nyasi ziko standard. Tofauti wa viwanja vingine unaweza kuona kama kuna nyasi kama vile lakini zina mabungu mabungu, haziko kwenye standard nzuri. Kwa hiyo Simba anaporudi hapa atanufaika sana kwa sababu ni kiwanja ambacho pia amekizoea.
Sawa, kwenye Instagram yangu ya David Kampista nimekuwekea pale Roberto Lewandowski. Maana yake Bundesliga kesho itarejea, sawa. Asante kwa dalali_viwanja kutoka Dodoma unasikiliza hivi sasa, lakini pia rich_jerry nimeona ujumbe wako kwenye Instagram yangu.